Mtoto wa Mudi kwenye mechi ambazo zote naweza nikamtajia, nabeba kombe, macho yake anamtazama hivi. Ziko mbili.
Mzee Utopolo, kumbuka wanachukua mazoezi kimya kimya, wanaweza wakaja pale na wakakufanya kitu kibaya.
Ukiangalia squad ambao kwenye mechi zangu zote, ukiangalia unaona mimi kwamba sina mbambamba. Ukimwona refa, mchezo umechezeka dakika 90 zimeisha. Ukimwona refa anaondolewa na Stewart, ujue timu ambao ulikuwa unacheza nayo refa kawabeba, na ndio maana anaondolewa kwa Stewart. Ukiangalia mechi zangu, utajie mechi gani ambao ushawahi kuona Stewart nani refa kaondolewa na nani na Stewart. Watoto wa Mudi mechi zao zote angalia, refa lazima aondolewe na Stewart. Angalia KMC pale wanacheza mpaka 160 pale. Ligi kuu gani nitajie washawahi kucheza dakika 160 uwanjani? Hakuna, penalty mbili. Kwa hiyo Toto la Mudi mechi zake zote za umbambamba. Na ndio maana ukiangalia dabi ya tarehe 8, waamuzi walishindwa kutoa maamuzi, atupe point 3 muhimu tuondoke. Wetu wanaogopa kulogwa na watoto wa Mudi kwa sababu kuingia katikati ya uwanja na kupuliza kipenga umpe mpinzani kwamba point 3 za bure bure, unaweza ukalogwa na watoto wanga wale. Kwa
Wanadai nyinyi ni marasiboni wa ligi na ndio maana mlideka kwa baba zenu wakakingia kifua mkuja Juni 15.
Mbona swali lako jepesi kaka? Unajua unapokwenda kama kwa mfano nakutolea sasa. Unaona tulivyoitwa Dodoma pale. Pale rais akawa na Twitter mmoja anaulizwa mmoja baada ya mwingine, shida ni nini? Aliulizwa mtoto wa Mudi, kwa nini ulikataa kucheza tarehe 8? Mtoto wa Mudi akajibu, oh, nilizuiliwa kufanya mazoezi mnamo tarehe 7. Akaulizwa ulizuiliwa na nani? Oh, amepiga mtu simu hatumjui. Haya wewe unako rais atakusaidiaje? Kumbe limepiga jitu simu, jitu lilojulikana. Wewe unafikiri haya rais anaamuaje? Akaja kwangu mimi kidume. Mimi kwenda na protocol kama zote. Akaniuliza kwa nini hutaki kucheza tarehe 15? Hiyo tarehe ambayo ilikuwa nyingine sasa. Kwa nini Yanga hutaki kucheza tarehe 8? Tukamjibu mama, hatuna imani na bodi ya ligi. Mama akatuja akatuuliza, bodi ya ligi wako wengi, taja mmoja baada ya mwingine kama lungu, wizara ya michezo iwashushie. Tukamtaja baada ya mwingine. Tukamwambia hatuna imani na rais wa bodi ya ligi ambaye alikuwa nani? Ni nani yule? Nani? Nani? Mguto. Ambaye tulikuwa tunamwona mtendaji mkuu wa bodi ya ligi alikuwa ni nani? Kasoko. Tulikuwa tuna imani na Alfred Kidao. Alafu hivyo hivyo tukasema kama hawa watu watajiuzuru hata leo hii, tuko tayari kucheza na muda wote, lakini tarehe kwa sababu zimeshaisha, labda ibadilike tarehe. Kweli unaona Karia alivyotoka kule, kuna mmoja katoka kwa mateke, kuna mmoja kaondolewa kinguvu nguvu. Baada ya hapo tarehe ikachenjiwa, tukasema sasa hapa tuko tayari kucheza, si niliwana. Kwa sisi tulikuwa tuna mashiko ambao tulisema hatuchezi, tunakidai hiki na hiki. Haya, mtoto wa Mudi niambie anachokidai tarehe 8, haya alizuiliwa nani alimzuia hapa uwanja? Hakuna. Ukiniambia komando wa Yanga, makomando wa Yanga wako wengi, meneja wa uwanja alikuwa yuko sahihi. Utakwendaje kwenye nyumba ya mtu bila kutoa taarifa? Toto la Mudi limekurupuka Bunju kule, hiyo tarehe 7 limekurupuka Bunju kule. Alijatoa taarifa kwa bodi ya ligi, alijatoa taarifa kwa meneja uwanja, alijatoa taarifa kwa mwenyeji wa mchezo. Lenyewe limekurupuka, limekuja hapa limevamia vipi? Wewe mwenyewe nyumba yako mtu anavamia watu wote, unamtia atapanga.
Mzee wa Utopolo, Mzee wa Utopolo, wakifanikiwa kuchukua kombe, ahadi yako.
Baba, kwanza unaniona makombe. Unajua mimi rais wote Tanzania na roho nzuri. Mtoto wa Mudi akibeba kombe. Kwanza baby kombe. Unaona makombe yake? 2024 25 mtoto wa Mudi. Baada ya dakika 90 zimeisha pale. Mtoto mmoja ndo kumfuta jasho. Makombe yake haya. 2028 hayo ndo makombe yake. Kombe la Golden NF. Mida saa 1 mtanikuta mimi kwa zangu ziko juu, kombe liko juu kabisa. Mtoto wa Mudi akinifunga mimi na timu lake bovu, lete Mpanzu lete Debora. Akinifunga mimi aondoke na kombe la Golden NF hapo. Unaona mavazi na overman. Ukinisaula ukosi milioni 12 hapo unaona mimi. Hayo tu ukinisaula ukosi milioni 12. Kwa hiyo naambia watoto wa Mudi, wakinifunga na timu yao ile mbovu ile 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 ile. Wakinifunga ondoka na kombe. Waje nikamate wasaule nguo zangu zote, wasipe nazo zote. Natembea uchi mpaka majoe, natembea kama nilivyozaliwa mpaka majoe.
Wanakuangalia.
Nimekwambia nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania, nikiwa na akili zangu timamu, kwa pila lile bovu, mtoto wa Mudi amenifunga ameondoka na kombe.
Mzee wa Utopolo wanakutazama sasa hivi.
Wasaule nguo hapo ukosi milioni 12. Na nisaule nguo zangu zote watembee, yani waondoke nazo. Natembea kama nilivyozaliwa mpaka majoe. Kwa pila lile bovu lile la mtoto wa Mudi. Akatika mechi zangu mbili, mtu kala 10, mechi mbili goli 10 mwenyewe ogopi. Angalia mechi mbili alizocheza yeye. Kacheza na timu ambazo zipige hata chafya kwenye msimamo wa ligi. Nani Ken Gold? Apige hata chafya ni watu waliojifia. Wale nani Kagera ni watu ambao apige hata chafya ni watu waliojifia. Kwa hiyo jinsi gani? Mimi sijawahi kuona mtu anatoka ndani nje, anakuja nje. Anatoka mlangoni sema nimeua watu watano huko nje, huko ndani. Unakuja kuangalia mlangoni pameandikwa mochwari, wewe umepiga watu, umepiga marehemu.
Kwa hiyo unaniambia mtani anakukabidhi ubingwa kwa mikono yake mwenyewe leo.
Kwa ile akapiga marehemu. Ndio maana nimekwambia katika majitu mambumbumbu, mtoto wa Mudi mbumbumbu, na ndio maana mtu akikwambia una akili kama mtoto wa Mudi mzibue kofi. Angalia sasa kwenye ngao ya jamii, bingwa mteteze, nimemkanda hapo, nimechukua ngao ya jamii mikononi mwake. Amebeka na kodo macho kodo kodo. Ameenda.
Kukutana na Berkane kule kakandwa kidude kule. Rais yupo uwanjani. Watu wanabeba mwali, yeye anavalishwa shanga pale. Watu wanaondoka na kombe wanayoyoma namna hii. Haya, leo inamkanda tena. Naondoka na kombe la Golden Leaf. Mtoto wa Mudi anabaki anatazama.
Maneno mengi, maneno mengi.
Mtoto wa Mudi abebi kombe kaka. Mimi nataka niende Zanzibar Jumapili ijayo nikiwa na ligi kuu na kwenda kubeba na FA.
Maneno mengi.
Kaka, makombe mimi nakwenda kuyabeba, nikuhesabie makombe, nikuhesabie.
Kila dakika 90 lakini tutashindwa kutazamana hapa baada ya mchezo.
Kwa pila lile bovu la watoto wa Mudi la papatu papatu. Kaka, mimi hivi unaangaliaga mechi za Yanga? Unaangaliaga? Angalia mipira inayopiga mimi. Kuna pila Winome Uyangasule long range block basi one message. Alikuwa na kuna pila Winome, pila Uyangasule, pila block basi one message.
Hebu rudia hiyo mipira. Hilo pila Winome ndo pila gani?
Alikuwa na hilo pila Winome, pila la kujidai. Yaani mtu anapigwa hata logongo mwenyewe anabaki anaburudika burudika.
Hilo pira la kwanza ni pira gani?
Hilo pila Winome yani hata wao logongo unabaki unaburudika burudika tu. Hata mtoto wa Mudi leo unamgonga na yeye mwenyewe anaburudika burudika. Na kwenda kubibiwa benchi zima la watoto wa Mudi. Na mimi niwaambie waandishi wa habari. Leo tarehe 25, mnakumbuka mnamo tarehe ilikuwa tarehe 5 msimu uliopita. Mtoto wa Mudi alikuwa anacheka wenzao wa dufua dufua 5 kule. Nilipokuja nikaja kumshushia tsunami hapa, nimemdondoshia 5. Benchi la ufundi lote likaondoka siku hiyo hapa. Wakaondoka wote na kimbinyiko. Na mimi nawapa mtonyo leo. Leo tarehe 25 kuanzia saa 1 usiku. Jitegeni njia kwenda airport. Mtamkuta yule kocha wao Fadlu anaondoka na kimbinyiko atakuwa anaelekea Mbezi kule.
Anaenda?
Washamkuja. Anaenda na kimbinyiko anaelekea Mbezi kule. Na kwenda kumshushia tsunami mpaka kesho hawana kocha, hawana benchi la ufundi. Kwa sababu mpaka sasa hivi nawaeleza moto unaowaka kwa watoto wa Mudi na yoyoma namna hii. Mpanzu kaliamsha popo kwa anadai pesa zake. Walimleta kwa njia ya vikoba, kaamsha popo anataka pesa yake. Mimi sijawahi kuona mchezaji unamleta kwa njia ya vikoba. Kikoba unachokijua unakopa leo na kurudisha kesho. Nani kaamsha popo kule? Sasa mimi Mpanzu anayezurulaga na kaptula uwanjani. Unamwona kwenye mechi. Angalia kina Mzize, ukisikia anavuja jasho anavuja jasho. Ikipigwa long range za chama, ikipigwa long range watu leo imo. Kwa sasa leo mtangazaji hatopata tabu kutangaza. Simba natandikwa na kanyagwa bomba huku. Simba napigiliwa msumari. Wow. Wana njoo nyoka na ndoo kaka. Pira Winome. Nyinyi waandishi wa habari leo mtaenjoy. Njooni muenjoy soka.
Kwa hiyo leo tunashuhudia pila Winome hapa.
Kutoka liso. Leo pila Winome, pila Uyangasule. Alikuwa anapiga block basa one misery. Aziz Ki kashaondoka. Yule mwamba yule kwenye 18 umwekee faulo ukidaka muulize Manula mpaka leo kamstafisha mpira. Mbavu zote alijaribu kudive kufuata mpira Aziz Ki. Mpaka kapiga mbavu changa mpaka leo zimeenda kushoto. Kastafu mpira kiu. Sasa leo kabaki mtu anapiga long ranges. Niulize nani huyo? Chama huyo. Anapiga long ranges. Yule mwamba ni hatari. Akikuangalia, alafu kuna yule muuaji anayetabasamu. Unamjua wewe? Dube. Sasa ule siku hizo anasema kaumia, mimi nakupa za ndani anacheza. Mimi nakupa za ndani.
Kafanyaje?
Lakini ukiangalia squad ya mpinzani wako, Mukwala kama moto umewaka hivi sasa, lakini pia wana top scorer Janja leo wao. Wahofia angalau hata kidogo.
Tena katika watu waliowataja ni watu wanaopenda vipenati, vifaulo mchongo. Katikati ya uwanja unasikia penati. Sijui huko la faulo. Kwanza unavyosema Mukwala kacheza na nani? Na ndio maana watu ngoja ngoja.
Shusha chini.
Kwanza ngoja ngoja. Kwanza unavyosema Mukwala, kwanza kacheza na nani? Huwezi kucheza unaenda kucheza mfu watu waliojifia kwenye msimamo wa ligi, alafu unajigamba unasema wewe ni mchezaji bora. Kwanza huyo Hawa wenyewe hawa waliomtaja Hawa huyo ana penati katika magoli ambayo 10 na 10 ana magoli 10 ngapi? 16. Ana penati karibu 10 na ana penati ngapi? Ana penati 8. Magoli ya kawaida 8, penati 8. Kwa hiyo mnavyomzungumzia Mukwala, mwambieni anatamba pande zile, pande zetu atambi. Hivi mnanielewa? Yaani huyo Mukwala anatamba pande zile. Yaani kama ni mtu anatambia Chalinze, mjini watu wanatamba wanaume. Sasa mtoto ule kashatamba sana Chalinze. Sasa mjini tunatamba wanaume. Na ndio maana nikwambia wale watoto wanatamba pande zile. Pande zetu hawatambi. Eh bwana, saa 11, saa 11.
Asante mzee wa Utopolo.
Watanieleza ni kwa nini mbwa ana mapembe.